Usiku huu majira ya saa 7 za usiku, ukiwa ni siku nyingine tena, kwa maana ya masaa yamebadilika na siku imebadilika, hatimaye ni tarehe 20 Disemba 2024 ndipo ambapo matokeo ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kati yametangazwa baada ya uchaguzi kuweza kuhitimishwa. Uchaguzi ambao umeanza tarehe 19 Disemba 2024 majira ya saa 6 za mchana, na hatimaye usiku huu ndipo ambapo viongozi waliogombea katika nafasi mbalimbali wameweza kutangazwa. Kubwa zaidi ni katika nafasi ya mwenyekiti ambapo Devota Minja ameshinda nafasi hiyo ya mwenyekiti baada ya kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano huu ambao wameufanya siku ya leo. Tupo hapa kama ambavyo tumekuahidi kujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Tazama taarifa hizi na hiki ndicho ambacho kimejiri baada ya uchaguzi huu kuweza kukamilika. Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Jambo TV moja kwa moja kutokea jijini Dodoma.
Hapa nitawasomea matokeo yote nikianza na matokeo ya mabaraza na kisha matokeo ya chama. Nikianza na baraza la vijana BAVICHA, ambao kimsingi wao walikuwa wanagombea nafasi moja tu ya uwenyekiti wa baraza la vijana kanda. Wagombea walikuwa wawili, wa kwanza akiwa Hilda Mbuli na mwingine akiwa Silver Dodo. Baada ya kupigiwa kura, Hilda Mbuli, Silver Dodo alipata kura 2 na Hilda Mbuli alipata kura 3. Kura 2 ni sawa na asilimia 40 na kura 3 ilikuwa sawa na asilimia 60. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi huu ninamtangaza Hilda Mbuli kuwa ndio mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya kati kuanzia sasa. Aidha, kwenye mabaraza BAWACHA nao walikuwa wanagombea nafasi ya uhazini, ukatibu BAWACHA kanda pamoja na makamu mwenyekiti kanda na nafasi ya uwenyekiti kanda. Kwenye nafasi ya mwazini BAWACHA ambao wapiga kura walikuwa 10, kura zilizopigwa zote zilikuwa 10 na kura halali zilikuwa 10. Kwa hiyo hakuna kura iliyoharibika. Wagombea walikuwa wawili, wa kwanza akiwa Nuru Nchimbi na wa pili akiwa Hamisa Msaka. Wote walipata kura 5 5 kwa maana ya asilimia 50 kwa 50, na kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu na katiba inaonyesha pale mtu wanapogongana au kufungana kwa kupata asilimia sawa, mwenyekiti wa uchaguzi anakuwa na kura ya turufu. Kwa hiyo kutokana na kura ya turufu, Hamisa Msaka alipata kura hiyo, na hivyo namtangaza Hamisa Msaka kuwa ndio mweka hazina wa BAWACHA kanda ya kati. Kwenye nafasi ya ukatibu BAWACHA kanda, mgombea alikuwa ni mmoja na wapiga kura waliojiandikisha au kujisajili walikuwa 10. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 10 na kura halali zilikuwa 10. Hakuna kura iliyoharibika. Mgombea alikuwa anaitwa Flora Weja na alipata kura zote 10 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo ninamtangaza Flora Weja kuwa katibu BAWACHA kanda. Nikija kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti BAWACHA kanda, wapiga kura walikuwa 10, kura zilizopigwa ni 10 na kura halali ni 10, hakuna kura iliyoharibika. Waliogombea walikuwa wawili, Emiliana Kibatala na Talitha Ngaya.
Talitha Ngaya alipata kura 3 sawa na asilimia 30 na Emiliana Kibatala alipata kura 7 sawa na asilimia 70. Kwa mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi, namtangaza Emiliana Kibatala kuwa ndio makamu mwenyekiti BAWACHA kanda ya kati. Kwenye nafasi ya uwenyekiti BAWACHA kanda, wapiga kura walikuwa 10, idadi ya kura zilizopigwa ni 10 na kura halali ni 10, hakuna kura iliyoharibika. Waliokuwa wanagombea walikuwa wanne, wa kwanza akiwa ni Zuena Juma ambaye leo hakuwepo, wa pili alikuwa Rehema Mkoha, Hadija Maula na Amina Kanyama. Zuena Juma ambaye hakuwepo alipata kura 0. Rehema Mkoha alipata kura 1 sawa na asilimia 10. Amina Kinyama alipata kura 2 sawa na asilimia 20 na Hadija Maula amepata kura 7 sawa na asilimia 70. Kwa mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi, namtangaza Hadija Maula kama mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya kati. Nikija kwenye baraza la wazee. Baraza la wazee mweka kulikuwa na nafasi zilizogombaniwa ambao ni mhazini, katibu, makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti. Nikianza na nafasi ya mweka hazina au mhazini, mgombea alikuwa ni mmoja. Mgombea alikuwa ni mmoja na wapiga kura walikuwa 7. Kura zilizopigwa zilikuwa zote 7. Kura halali ni 7 na hakuna kura iliyoharibika. Kwa hiyo kwa sababu mgombea alikuwa ni mmoja, alipigiwa kura ya ndio au hapana. Kura ya hapana amepata 0 na kura ya ndio zilikuwa zote 7 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo ninamtangaza Jela Mambo kuwa ndio mhazini wa baraza la wazee. Kwenye nafasi ya ukatibu wa baraza la wazee kanda kulikuwa na mgombea mmoja ambaye anaitwa Paul Eugene na wapiga kura walikuwa 7 waliojiandikisha au kujisajili. Kura zilizopigwa ni 7 na kura halali ni 7, hakuna kura iliyoharibika. Kwa kuwa alikuwa mgombea mmoja, wajumbe walipiga kura ya ndio au hapana. Kwa matokeo yaliyopatikana, kura ya hapana ni 0 na kura ya ndio ni zote. Kwa hiyo kwa matokeo haya namtangaza Paul Eugene kuwa ndo katibu wa baraza la wazee kanda ya kati kwa kupata kura zote kwa maana ya asilimia 100. Kwenye baraza la wazee, kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti, wapiga kura walikuwa ni 7, kura zilizopigwa ni 7, kura halali ni 7 na kura iliyoharibika ni 1. Kwa kuwa mgombea alikuwa ni mmoja anayeitwa Esther Njingu, wajumbe walipiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kwa kuwa kuna kura iliyoharibika moja ambayo ni sawa na asilimia 14.3, kura ya hapana ilikuwa ni 1 sawa na asilimia pia 14.3 na kura za ndio zilikuwa 5 sawa na asilimia 74.4 ambayo inaleta 100. Kwa hiyo ninamtangaza kwa matokeo haya Esther Njingu kuwa ndio makamu mwenyekiti baraza la wazee kanda ya kati. Kwenye nafasi ya mwenyekiti baraza la wazee, wapiga kura walikuwa ni wale wale 7 waliojiandikisha au kujisajili. Idadi ya kura zilizopigwa ni 7 na kura halali zilikuwa 7. Hakuna kura iliyoharibika. Wagombea walikuwa wawili, Matthew Likwina na Aquilini Magalambula.
Matthew Likwilin alipata kura 3 na Aquilin Magalambula alipata kura 4. Aliyepata kura 3 ni sawasawa na asilimia 40 ya kura zote na aliyepata kura 4 ni sawasawa na asilimia 60 ya kura zote. Kwa hiyo kwa matokeo haya ninamtangaza Aquilini Magalambula kuwa ndio mwenyekiti wa baraza la wazee kanda ya kati. Sasa baada ya kumaliza mabaraza ninakuja kwenye matokeo ya chama. Nikianza na nafasi ya mweka hazina. Kwenye nafasi ya mweka hazina waliojiandikisha kupiga kura walikuwa 92. Idadi ya kura zilizopigwa ni 92. Kura halali zilikuwa 92 na kura iliyoharibika ni 1. Katika nafasi hii wagombea walikuwa watatu, ambayo mmoja alikuwa anaitwa Modestus Chitemi, wa pili Kapalatu Salum na watatu Honest Msaki. Kama mnakumbuka, hawa waligongana na tukarudia mara ya pili kwa sababu hawakufikisha asilimia 50 kama ambavyo kanuni zinataka. Sasa baada ya kurudia kula mara ya pili, hizi ni kula walizozipata. Kula zilizopigwa zilikuwa 92, kula iliyoharibika ni 1 sawa na asilimia 1.8. Kapalatu Salum ambaye ndo alirudi kwenye raundi ya pili amepata kula 38 sawa na asilimia 41.3, na Modestus Chitemi amepata kula 53 sawa na asilimia 57.6. Kwa matokeo haya ninamtangaza Modestus Chitemi kuwa ndiyo mweka hazina wa chama kanda ya kati. Kama pia mnakumbuka, kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti mwanzoni walishindwa kufikisha asilimia 50 na hivyo wawili kati yao wanne wakarudia tena. Kwa hiyo haya ni matokeo ya mara ya pili baada ya kurudia raundi ya pili. Na kama mtakumbuka, waliorudia ilikuwa ni Imelda Maria pamoja na Jackson Njingu Malei. Imelda Malei amepata kura 37 sawa na asilimia 40.2 na Jackson Njingu amepata kura 55 sawa na asilimia 59.8. Kwa matokeo haya ninamtangaza Jackson Njingu kuwa ndio makamu mwenyekiti kanda ya kati. Nafasi ya mwenyekiti kanda ya kati. Kwenye nafasi ya mwenyekiti kanda ya kati wapiga kura walikuwa ni 92. Idadi ya kura zilizopigwa ni 92. Kura halali ni 92 na hakuna kura iliyoharibika. Waliokuwa wagombea walikuwa wanne. Wa kwanza alikuwa Shujaa Stanislaus Evarist, wa pili alikuwa Devota Minja, wa tatu alikuwa David Jumbe, wa nne alikuwa Ezekiel Chishinjila na watano alikuwa Idi Kizota. Na haya ndio matokeo yao. Idi Kizota amepata kura 0 sawa na asilimia 0. Shujaa Stanislaus Evaristi amepata kura 0 sawa na asilimia 0. David Jumbe amepata kura 7 sawa na asilimia 7.6 ya kura zote.
Ezekiel Chisinjila amepata kura 33 sawa na asilimia 35.9. Na Devota Minja amepata kura 52 sawa na asilimia 56.5. Kwa matokeo haya namtangaza mwenyekiti wa kanda ya kati kuwa ni Devota Minja. Asanteni.